ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum mtazamaji wa ABUU JDAWI Online TV, bila shaka hujambo na karibu. Mimi ni Hassan Yusuf, karibu kwa siku ya leo ili tukujuze katika moja ya story ambazo ziko trendi. Na moja ya story ambayo iko trendi sana ni kutokea pale nchini Kenya, Lamu pale, ambapo story hii inamhusu rapa maarufu kabisa duniani anaitwa Jay Z, wengine wanamuita Jigga na vitu kama hivyo. Mwanamuziki huyo maarufu wa hip hop wa Marekani Jay Z, ambaye amesababisha hasira miongoni mwa baadhi ya wenyeji wa kaunti ya Lamu baada ya kuonekana amevaa fulana yenye picha ya msikiti wa eneo hilo. Wenyeji wawakilishi wa msikiti huo wa Riyadha, ambao pia msikiti huo unatumika kwa kutoa mafunzo ya dini ya Kiislamu, wameghadhibishwa na mbunifu mmoja nchini Kenya aliyetengeneza fulana hiyo kwa madai kwamba anatumia vibaya picha ya msikiti wa Lamu. Haya yamejiri baada ya mwimbaji Jay Z ambaye pia ni mfanyabiashara kuonekana kwenye eneo la burudani huko California akiwa amevaa fulana hiyo ambayo ina picha ya msikiti. Wasimamizi wa msikiti wa Riyadh wameelekeza hasira zao kwa mbunifu wa fulana hiyo, Lukoye, ambaye kampuni yake imekuwa ikielimisha watu kote duniani juu ya historia, asili na taarifa za habari. Pia wazee wa Lamu waliomshauri mbunifu huyo kuondoa picha ya msikiti huo miongoni mwa anavyovitangaza na badala yake kutumia nembo nyingine zisizo za kidini kutangaza akaunti hiyo kama vile ufuko wa bahari.
Kwanza tungependa kumuona vikali huyu Zeddie Lukoye kwa sababu kutumia nembo ya kidini na kuweza kuipeka mahali ambapo hakuna heshima ya kidini, mahala kama kwenye bar ama kwenye kasino, hii ni kuvunja ile credibility ya nchi yetu ya Kenya na Lamu kwa jumla. Sisi tutamwambia mambo mawili afanye. Tumempatia ultimatum kama 2 weeks a withdraw. Kama hakufanya hivyo, ajue kuna sheria zitamfuatilia na tutachukua legal action. Na hii hakutukana Riyadha Mosque peke yake, bali hii nembo ni ya Kiislamu. Ametukana watu wa Lamu na Waislamu walioko Kenya. Kwa hivyo tumuone kwamba yeye a withdraw kwa muda mfupi bila kuleta kutokea repercussion nyingine yote, kwa sababu mtu mmoja anaweza sababisha vita vikubwa sana hasa za kidini. Kwa hivyo ajue haya anayofanya si mambo ambayo kwa kawaida, it is very sensitive issue. Kwa hivyo mambo ya kidini mtu asichezee. Tumwambia tena, tumempatia muda a withdraw. Mimi kama chairman wa Interfaith, asipo withdraw ajue legal action itachukuliwa against him.
Zeddie Lukoye, niko na ombi kukwambia kwamba haturadhi sisi kama jamii ya watu wa Lamu, kama jamii ya Kiislamu kuweza kutumia nembo ya Riyadha, na tungesema kwamba ile nembo ambayo umetumia kuifanyia biashara ningependa ukome, kwa sababu sahihi umempatia Jay Z, ameweza kuingia nao katika klabu, ameweza kuingia nao katika burudani, na mwingine pia ataichukua nembo ile ile aweze kuifanyia mambo mengine mabaya zaidi. Kwa hivyo tunakuomba kama umeona kwamba the whole of Lamu County hakuna kitu kinaweza kukupatia biashara wewe isipokuwa monument ya Riyadha, basi tafuta monument nyingine. Kuna pwani hapa, kuna majumba ya museum, kuna majumba ya zamani ambayo yako nyuma yangu unaweza tumia, lakini usitumie misikiti. Na nikisema misikiti isiwe kwamba ni msikiti wa Riyadha tu. Msikiti wowote unahusiana na ibada ama kanisa lolote linalohusiana na ibada. Maana tuseme misikiti tukaambiwa pengine sisi Waislamu tupigania sana Uislamu. Hata kanisa huwezi kutumia nembo ya kanisa ukaweka kwenye biashara yako alafu ifanyiwe ubadhirifu. Kwa hivyo tunakuomba Bwana Zeddie Lukoye ukome na ukome, na pia uje uombe msamaha, aidha kwa kuandika ama kwa kutoa video kwa jamii ya watu wa Lamu na jamii ya Waislamu na jamii wanaoabudu katika nyumba kama ile.
Msikiti wa Riyadh ni mmoja kati ya misikiti ya kale bado inatumika kama taasisi ya mafunzo ya Kiislamu Afrika Mashariki. Msikiti huo ulijengwa karne ya 19 na bado unajulikana kama ni urithi wa dunia. Kilichowakwaza watu wengi pale Lamu ni kuhusiana hasa na Jay Z ambaye alionekana akitoka hiyo klabu na akiwa amevaa hiyo t-shirt ambayo ina picha ya msikiti. Mimi ni Hassan Yusuf, hii ni ABUU JDAWI Online TV. Unaweza pia ukadondosha hapo komenti yako ukitoa maoni yako kwamba ni sawa kuwa na picha kwenye fulana alafu pia ukawa unazunguka nayo na kuingia katika maeneo ambayo saa nyingine pia dini au sheria haipendezwi nayo, au ikawa tu ni sawa kwamba ni picha tu.
Dondosha hapo komenti yako na tutaiona. Usisahau kusubscribe.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.